Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo tena kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye tena ameweza kunipa kibali ili niweze kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii, ili uweze kuiona msikilizaji wangu mahali ulipo, wa kaka na wadada, kuifikia saa hii na muda huu, au kuiona siku ya leo, mimi na wewe tukikuwa ni tuko hai, hatujatumia ujanja wowote, au siyo fedha, siyo akili, siyo fedha ungetumia au kwenda hata mahospitali au mahospitali ya ambayo yanajulikana, ili tuweze kuokoa afya, tuweze kuwa hai. Lakini nataka ujue na kutambua kwamba ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, mahali ulipo kutoka mataifa tofauti, unapopata neema ya kuweza ushirika pamoja nami maombi haya, njoo tuungane tuende kumshukuru Mwenyezi Mungu na tumwambie Mungu wetu, unastahili Mungu wetu natukuka, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Basi kabla ya kuendelea, mtoto wa Mungu, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumuombe atujalie Roho wake aweze kutuongoza na kutuwezesha katika huduma hii, katika muda huu. Atume malaika wake wazunguruke maeneo haya ili huduma ende salama kwa siku ya leo.
Ili nimuone Mungu, safari hii siyo rahisi.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Baba, ninakuja mbele zako mimi pamoja na msikilizaji wangu. Tunasema asante Baba kutuwezesha tuonesha siku ya leo, kwa kutupa kibali cha kuiona saa hii. Hatukuwazidi wenzetu au ndugu zetu, rafiki zetu wa kiroho, wafanyakazi wa jirani wetu, watumishi wa Mungu au viongozi wetu ambao tayari kwa saa hii wamekwisha badilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Baba, hatukuwa waadilifu kuwazidi. Sio kwamba ni matendo mema tuliyoyatenda kuwazidi, lakini ninaamini ni kwa mapenzi yako, ni kwa neema yako tu, ni kwa fadhili zako. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakutukuza, tunasema asante, tunakushukuru e Mungu unaoishi, e Mungu unaotawala, e Mungu wewe ambaye tunaishi kwa uwezo wako, tunapumua kwa uwezo wako, utukufu na heshima vikurudilie. Asante Mwenyezi Mungu. Basi naomba uzidi kuwa pamoja nasi, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunajinyenyekesha chini ya msalaba wako Bwana Yesu. Ni kweli mimi binafsi ninakuja mbele zako tena Bwana Yesu, ninaanguka kifudifudi nisema nipeleleze. Peleleza moyo wangu Bwana Yesu, inawezekana nimekukosea, kwa kuwa wewe ni mtakatifu nawe unahitaji mioyo iliyo mitakatifu. Ndio maana ninasema nikanyange, nifyanyange, peleleza moyo wangu ili niweze kuleta mahitaji ya watoto wako kutoka nchi tofauti, moyo wangu ukikuwa salama. Tazama Baba, ninaishi katika ulimwenguni ambao umekuwa Sodoma na Gomora, ulimwenguni ambao unatoa harufu ya dhambi. Angalia tunayoyatazama ni machafu. Angalia Bwana Yesu, nioshe, nifinyange, nikanyange, moyo wangu uko wazi, hata sifikie na siafa. Baba, naomba fua moyo wangu Bwana Yesu, mahala ambapo sikuweza kuwajibika, sikuweza kuwahudumia watoto wako wa kiume na kike.
Kama ingenipasa niwahudumie. Bwana, usiniachilie kamwe, na uende kunifundisha njia zako, endelea kuniosha na kunitakasa na kunifanyanga. Achilia matone ya damu yako Bwana Yesu, endelea kunifua moyo wangu nami nakuwa salama, endelea kuufua kama mfuaji afuavyo nguo. Asante Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani. Asante kwa kunipa kibali katika muda na saa hii kamili. Basi nikubalie niwalete watoto wako wa kiume na kike kutoka mataifa tofauti wanaojinyenyekesha mbele zako, wakiomba msamaha, wakiomba toba na msamaha, wakiomba wapeleleze, wakiomba wakanyage, wafyanyange, wakijiweka wazi. Bwana Yesu, sinyamanze kimya, endelea kuwagusa, endelea kuwatakasa, endelea kuwasafisha, endelea kuwagusa. Wewe ndiyo ulio kisima cha utakaso, kisima kisiyokauka, ni kisima chako Bwana Yesu. Asante kwa kuwaosha na kuwatakasa. Basi Baba, ninakushukuru tena, E Mungu muumba mbingu na dunia. Nami niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako, siyo kwa ajili ya utukufu wangu, lakini kwa ajili ya utukufu wako, e Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naomba nijalie maarifa, nijalie utukufu, roho ya hekima, roho ya maarifa ikatue juu yangu. Uniwezeshe, tanda neema juu yangu, achilia mwangaza wako juu yangu, e wingo. Baba, ninakusihi, angalia maneno yako uliyoweka ndani ya kinywa changu. Bwana, nisiongeze au nisipunguze, nipe niyanene, niyaseme kama vile ulivyokusudia niyaseme. Chukua nafasi yangu, mimi nikuwe chombo, lakini wa kutimiza huduma yake awe Mwenyezi Mungu. Asante kwa muda na saa hii, Roho wako umeuweka ndani yangu ili kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya huduma yako. Ninakusihi, fungua moyo wa msikilizaji wangu mahali alipo, ili neno la leo ikamsaidie tena kumtia moyo, imutie nguvu, imuamshe tena, imusimamishe tena, ili aweze kukaza mwendo katika safari yetu ya kuelekea mbinguni, aweze kuzaa matunda tena, matunda ya kudumu. Asante Bwana Yesu, naamini kwamba utaenda kutenda mema juu ya watoto wako. Basi ninaomba ule mwovu shetani akasikie muda na saa hii, hana mamlaka juu ya huduma hii, kwa kuwa ninafunga kuzimu, ninafunga na watawala wake wote wasiweze kuwa na mamlaka juu ya huduma hii, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Rasa koroko sikarikata koroko tirikisikarakatako. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wetu wenye nguvu na mamlaka, asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, asante kwa kutoa kibali kwa ajili ya huduma ya siku ya leo. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyo hai, amina. Shalome, shalome mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Naamini kwamba mtoto wa Mungu, kama nimekwisha sema, ni kwa neema tu, ni kwa fadhili tu tuweze kuiona siku ya leo, tuweze kuifikia wakati huyu. Naamini kwamba jana ndipo tuliozungumza na kusema kwamba jambo lolote tunalolifanya usilifanye kwa ajili ya faida yako, lakini kwa faida ya wengine, kwa faida ya wengine. Na unaolifanya lolote basi likamupe utukufu Mwenyezi Mungu. Angalia kama jambo lolote unaolifanya, inawezekana ni mtumishi, inawezekana huduma yote unaoifanya, angalia kama inamrudisha utukufu Mwenyezi Mungu. Lakini tunajua katika hata maandiko, waraka wa Korinto wa kwanza sura ya 10 mstari yule wa 31 na ingine inasema kwamba jambo lolote unaolifanya, ikiwa ni kula, ikiwa ni kunywa, fanyeni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Angalia mtoto wa Mungu mahali ambapo upo, mambo unayoyafanya anamupa utukufu Mwenyezi Mungu. Mungu anapata utukufu katika mambo unayoyafanya, katika kazi yako, katika mshahara wako, katika kila hali Mungu anapokea utukufu. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana na jana ngasema ukazidi ukazia tena, tuangalie Kama juzi tena nilivyosema, tusikuwe kama wana wa Israeli waliopokea kila kitu, waliopokea athari, waliopokea nchi ya maziwa na athari, lakini hawakuweza kufuata kanuni ya Mwenyezi Mungu, hakuweza kumfuata Mwenyezi Mungu, na Mungu hakuweza kupendezwa nao. Na baadaye ndio bara walipata bara, ndio maana walishambuliwa, ndio maana njaa iliingia, vita ikawaingilia. Nasi tunataka mtoto wa Mungu tusimame imara, tuendelee kusonga mbele, tumupendeze Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, siyo binadamu. Naamini ukimpendeza Mwenyezi Mungu na utampendeza binadamu. Haleluya, haleluya, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Basi na neno la leo inakuja tena utusaidia katika siku ya leo, tuone kwamba Mungu anasema mwenyewe, na wapenda wale wanaonipenda, wale wanaonitafuta kwa bidii watanipata. Mara nyingi unaomba unasema, mbona Mungu anisikie? Mbona Mungu? Je, Mungu anasikia maombi yangu? Mungu anatazama maombi yangu? Au ninaomba vibaya? Mungu, kama uko umejitenga na uovu, umejitenga na dhambi, hakika Mungu anasikia maombi yako. Lakini katika ungali unaishi katika hali ya dhambi, hali ya uovu, hali ya manunguniko, Mungu ataweza kusikia maombi yako. Na unaomba, lakini maombi atakuwa kama kelele, kwa kuwa maombi yako atabakia mahali pale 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 unapokaa au unapopiga magoti ukiomba. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi karibuni katika neno hili itakapoweza kusimamia kipindi hiki cha maombi. Neno la Mungu kutoka katika Mithali sura ya 8, nitasoma mstari wa 17 hadi wa 21. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Nawapenda wale wanaonipenda, wanaonitafuta kwa bidii kunipata. Utajiri na heshima viko kwangu, mali ya kudumu na fanaka. Matunda yangu ni mazuri kuliko dhahabu safi, faida yangu yashinda ile fedha bora. Natembea katika njia ya uadilifu, ninafuata njia za haki. Mimi huwatajirisha wanaonipenda, huzijaza tele hazina zao wanipendao. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la siku ya leo. Naamini kwamba nimesema kwamba tunaolifanya lote lifanyeni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Lakini jana nakuwa nasema kama fanye kila jambo kwa ajili ya faida ya wengine, kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ingekuwa kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, ni kwa ajili ya faida ya watu wengine. Basi mtoto wa Mungu, siku ya leo tunaambiwa waziwazi, Mungu anasema, anakuja kuniambia, anakuja kukuambia, ninamupenda yule anipendaye, yule anayejishughulisha nami, nami nitajishughulisha naye. Tumusifu Yesu Kristo. Angalia, anamaanisha nini? Je, ninampenda Mwenyezi Mungu? Unampenda Mungu? Unajishughulikisha na Mwenyezi Mungu au unajishughulikisha na ulimwenguni huu? Umetenga muda wa kumtafuta uso wa Mwenyezi Mungu? Ni mara ngapi ninakaa kwenye miguu ya Mwenyezi Mungu ili nimsikilize, ili nipate kusikiliza sauti yake? Angalia, mara nyingi tunashindwa hata na kusikiliza ujumbe, tunaona kama ni masumbufu makubwa, lakini unaendelea kushughulika na mambo ya dunia, mambo ambayo hutayaacha hivyo hivyo unavyoyaona. Ndiyo maana Yesu akasema, tutafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya! Na mengine utapata zaidi. Lakini leo unaomba, unasema, mbona Mungu asikie maombi yangu? Mbona Mungu ajishughulikishe nami? Je, wewe unajishughulikisha naye?
Wewe unatenga wakati wa kuomba, wewe umejitenga na uovu. Kama sijishughulikishe naye, kama ningali naishi katika hali ya uzinzi, ningali naishi katika hali ya ushirikina, hali ya wivu, hali ya kushughulika mambo ya dunia tu, hakuna muda wa kuomba, sina muda wa kwenda kwenye madhabahu, sina muda wa kuingia katika hekaluni, sina muda wa kuungana na vikundi vingine vya kiroho ili niombe, lakini maisha yangu ninazidi kushughulika na ulimwenguni, ninazidi kushughulika na dhambi. Sasa nitakapokwenda mbele za Mwenyezi Mungu, Mungu atasikia sauti yangu? Haiwezekani. Ni kweli nitaparaparushwa, nitasema, nitaomba, nitapiga kelele, lakini nabakia mahali hapo. Lakini Mungu nataka nikutie moyo wewe ambaye umemfanya Bwana wetu Yesu Kristu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapokwenda mbele zake, unapokwenda kuomba, nina uhakika kama Mungu anakusikia, anasikia ombi lako, anasikia kilio chako, kwa sababu yalisema ni neno lake, atajishughulikisha na yule anaojishughulikisha naye. Unaojitoa kwa ajili ya wengine, uliokubali kuacha uovu. Zamani ulikuwa mwizi, ulikuwa msharati, ulikuwa mshirikina, lakini ulitoa katika hali hiyo, ulifuta jina lako katika majina ya wizi, ulifuta jina lako katika jina ya washarati, katika jina ya makahaba, ulifuta jina lako katika jina ya waongo, ukalifuta, ukasema mimi sitajwe tena katika vikundi vya waongo. Na leo ukamfanya Bwana kuwa Bwana na Mwokozi, naye ameyabadili maisha yako. Leo anaishi ndani yako kama Paulo alivyosema, siyo wewe peke unaishi, lakini Kristo anaishi ndani yako, na ndio maana unaishi maisha ya imani, maisha siyo kuwa na mashaka, maisha ya matumaini. Haleluya, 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 mtoto wa Mungu. Kwa nini unaogopa katika changamoto unayokutana nazo? Kwa nini unaogopa? Mara nyingi ninakukumbusha tena mtoto wa Mungu, ili usikufe moyo, uendelee kusonga mbele. Yesu alituambia katika Injili ya Yohani sura 16 mstari wa 33, ninawaambia haya ili muungane nami katika imani. Katika ulimwenguni huu mutapata shida, mutapata masumbufu, mutapata matatizo, mutapata changamoto, lakini jipe moyo, lakini jipe moyo, nimeshinda ulimwenguni. Amini kama Yesu ameshinda yaliyo uko na changamoto nayo, ameshinda hiyo shida, ameshinda matatizo yako, ameshinda magonjwa, ameshinda mauti, ameshinda kila aina, ameshinda umaskini. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu mahali ulipo leo, nikualike leo, ninakutuma kumtafuta Mwenyezi Mungu. Tenga muda wako, futa uso wa Mwenyezi Mungu. Kaa, weka muda wa kusoma neno la Mungu, weka muda wa kuelekea kanisani. Inawezekana ulikuwa umechoka, inawezekana umekumbwa na dunia, lakini tumesikia maandiko matakatifu na zaidi utuambia kwamba Mungu ndio aliyo na utajiri. Hekima unaotafuta, utajiri unaotafuta unapatikana kwa Mwenyezi Mungu, na ni utajiri wa kudumu, kwa sababu ni utajiri ambao utaukabisa utajiri, utaukabisa maisha nayodumu, siyo maisha ya ulimwenguni, siyo maisha yaliyo na mwisho. Tumusifu Yesu Kristo. Utajiri unaotafuta ni utajiri gani? Ni utajiri bora. Tumesikia utajiri bora unapatikana kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ni utajiri gani ninaotafuta? Mara nyingi ninasema, ninazungumza kutoka na watoto mataifa tofauti. Inawezekana uko busy, unatumika masaa 16, masaa 20, lakini umemwibia muda Mungu. Hakuna muda tena wa kuelekea kuomba, hakuna muda tena wa kusimama, hakuna muda wa kuelekea kanisani, hakuna muda tena wa kusoma neno la Mungu. Unazidi kushughulika, unasema niko busy na maisha, Tafuta maisha, lakini umemwacha Mwenyezi Mungu. Maisha nayapeleka wapi? Mimi ni kama ua linalotoweka, mimi ni kama ua, mimi ni ua linalotoweka kwa muda mchache, mimi ni maji yanayomwanguka. Haleluya, mtoto wa Mungu. Na ndio kila mara sitasahau kuambia kwamba mimi ni msafiri na wewe ni msafiri. Futa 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 ufalme wa mbinguni kwanza. Tengeneza nyumba yako mbinguni, jenga nyumba yako mbinguni, kamilisha nyumba yako, na ndipo tamwambia Bwana, ukitaka ninaweza hata nikipumzika, sina tatizo, nyumba yangu imekamilika mbinguni. Haleluya, haleluya, mtoto wa Mungu. Katika muda na saa hii unafikiria kwamba utajiri bora ni ukiendelea ukimbia na kutafuta fedha na kutajirika utajiri wa ulimwenguni huu, lakini ukamwacha Mwenyezi Mungu. Kutajirika sio vibaya, lakini kama ni utajiri wa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu atakujalia hekima ya kuweza kutunza utajiri wako, ya kuweza kuwajali wengine, ya kuweza kuwa na huruma ya kudumu, ya kuweza kuwaona wengine. Lakini kama ni utaji wa kuleta majivuno, kuwadharau wengine, kuona wengine hawafai, kuona wewe mbao una kila kitu ndiye unastahili heshima, heshima inastahili Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Wewe unaonisikia baba, wewe unaonisikia mama, unaonisikia kijana, futa Mungu na matakwa yake. Tenga muda wako, mupe nafasi Mwenyezi Mungu. Isipokuwa hivyo, na ujua atakuja wakati ambao utegemeye. Atakuja saa ambaye wewe haijui. Atakuja katika saa wewe ambaye haijui au haitegemeye, na atakunyakua, atakuchukua, hatanichukua. Je, atakuta nyumba yangu imekamilika? Yeye. Na ndio maana leo ni sauti na kuambia kuweza kutengeneza maisha yako ya safari yako. Rudisha mawasiliano na Mwenyezi Mungu. Rudia kuomba mtoto wa Mungu. Rudia kanisani. Mfutafute Mungu angala anapatikana. Kama maandiko yasemavyo katika kitabu cha Nabii Isaya 55 kwanza mstari wa 6. Mfutafute angala anapatikana. Mwite angali yu karibu. Kuna wakati utatamani kuisikia habari njema, lakini wakati utakuwa umemalizika. Na ndio maana ninakwambia mtoto wa Mungu, kuna wakati utatamani ingekuwa heri nikisikia ujumbe wa Mungu, nipata nafasi ya kuelekea kanisani, lakini haitawezekana. Muda wako utakuwa umemalizika. Haleluya, mtoto wa Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Na ndio maana wakati wangu ni huyu wa kutenda mema. Huyu ndio muda wangu wa kutenda, kujishughulikisha na Mwenyezi Mungu. Huyu ndio muda wa kumtafuta Mwenyezi Mungu. Huu ni muda wa kumtumaini katika shida na matatizo, katika changamoto uko nayo. Usiogope mtoto wa Mungu, tuna Mungu mbinguni. Haijalishi napita kwenye changamoto, haijalishi nasumbuliwa na magonjwa, haijalishi uchumi umeshuka, haijalishi na ulifanya liende, lakini anabakia matumaini kwa Mwenyezi Mungu. Tuna matumaini na Mungu wetu wenye nguvu na mamlaka. Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye hapungukiwe, ndiye aliyo na heshima, ndiye aliyo na utajiri bora. Siyo utajiri wako na zidi utajiri wa fedha. Mungu ana utajiri wa kudumu milele, ana uhai wa milele. Mambo yote naishi, tunayoyatazama, tunayoyaona kama napendeza, tunayoyatamania, yote ataishi. Hata maumbile yangu hayatatokwa, ataondolewa, lakini tunafanya upya ndani ya moyo na moyo, ili siku moja tuweze kufurahia mbinguni pamoja na wamalaika, tukiimba hosana, tukizungurwa kiti cha enzi. Haleluya, haleluya, haleluya. Nami ni kwamba unaweza ukajifunza kwa siku ya leo kwamba Mungu hawachie kamwe wale wanaompenda mtoto wa Mungu, hata kuacha kamwe. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu na anafanya haki kama alivyosema. Alisema, ninatembea katika njia ya uadilifu, Ninafuata njia za haki. Haleluya, mtoto wa Mungu anatembea katika njia ya uadilifu. Mwiza, giza na nuru itaenda pamoja. Na ndio maana angalia maisha yako wewe unaosema Mungu akusikie. Tazama, angalia, angalia nyuma, maisha yako ikoje? Mawasiliano yako na jirani yako yakoje? Mawasiliano yako na mwenye ndoa mwenzako yakoje? Mawasiliano yako na watoto, mawasiliano yako na viongozi, mawasiliano yako mara hapo unafanya kazi na wafanya kazi wenzako na wajirani wako yakoje? Na uweze kutengeneza na ukali na kurekebisha, na ndipo utawa na uwezo wa Mwenyezi Mungu, na Mungu atakutawala, na Mungu ataingilia maisha yako utakapojitengeneza, utakapojirekebisha, utakapochukia uovu, utakapochukia dhambi na ukaishi maisha ya uadilifu, ukienda upigania wokovu uliopewa na Yesu. Yesu alishughulika, mtoto wa Mungu, na dhambi. Dhambi alizichukua, kazi ya msalaba ilimalizika. Na ndio maana kila mara ninakwambia usiogope kuleta uovu wako. Usiangalie kwamba umetenda dhambi namna gani, umeacha kuomba namna gani, umeacha kuenda kuwasaidia wengine namna gani, umetenda usharati, umezini namna gani, umeondoa mimba namna gani, lakini Yesu anakuhitaji. Anakuhitaji baba, anakuhitaji mama, anakuhitaji binti, anakuhitaji kijana, ukamrudilie utengeneze maisha. Ungali unapumua, ungali na wakati, wakati utakuja, mtoto wa Mungu. Usidanganywe na kimwili. Hii kimwili ambacho ninakivara, hii kimwili ambacho nakivara kinamwanguka kama maji. Haleluya! Sijui kama unaweza ukaelewa, mtoto wa Mungu. Na ndio maana Yesu anakuhitaji. Badilisha maisha yako. Kila mara ninasema, inawezekana kuna rafiki yako munakula pamoja, munakunywa pamoja, munatembea pamoja, lakini haujamwambia habari ya Yesu, haumupe ujumbe. Inawezekana unapokea na ujumbe hausome au hausikilize, haufungue, lakini ujumbe wa Mungu na kumetolewa. Ufungue au usifungue, usaidie mwenzako usimusaidie. Hii ndio hukumu wetu, hii ndio hukumu yetu, kwa sababu hujasema kwamba sikuweza kupata ujumbe. Kama wewe kuweza kujishughulikisha na Mwenyezi Mungu, ni wewe mwenyewe ulitaka, haukutaka Mwenyezi Mungu. Na tulisikia kwamba wanaopenda dunia mwisho wao ni kuangamia. Tumusifu Yesu Kristo. Haleluya, mtoto wa Mungu, haleluya. Sema, ninampenda Yesu, ninampenda Yesu, kwa ndiye ameanza kunipenda, na ndiye aliyonipenda kanitengeneza. Kwa kunipenda uchukua uovu wangu, aliyechukua dhambi zangu, aliyeshughulika na dhambi zangu, aliyeshughulika na dhambi zako, aliyeshughulika na uovu wako, na leo ukaitwa mwana mtoto wa Mungu. Haleluya. Kwa nini tunashindwa kuambia wengine habari njema? Kwa nini tunashindwa kuwashauria? Wakati utakapokata roho utasema, ningejua ningemwambia, ningemwambia, lakini haitawezekana. Kila mara ninasema, atasema kumbe haukuwa unanipenda wewe, ulikuwa adui yangu, ulikuwa adui yangu. Ulijua habari ya Yesu, ulijua kama maisha tunayoyaishi duniani ni ya muda mfupi. Hapa duniani hakuna binadamu aliyo na makao ya kudumu, lakini hakunielezea, hakuniambia, na leo ninateseka, nimeondoka ulimwenguni huu. Sina tena wakati wa kutenda mema, sina wakati tena kumtafuta Mwenyezi Mungu, wakati muda wangu umemalizika. Na ndio maana mtoto wa Mungu ninakutuma, endelea kushauriana, endelea kusaidiana katika safari yetu ya kuelekea mbinguni, ili twende mbinguni, twende mbinguni. Mbinguni kuna njaa, mbinguni kuna magonjwa, mbinguni kuna mchoko, mbinguni kuna kutengana. Hakuna kusema mzigo wa ndoa umenizidi, mzigo wa watoto umenizidia, sitaweza tena. Hii haipo mbinguni. Hakuna kusema mwili wangu naumia wote, Hakuna kusema magonjwa yananitesa, hakuna kusema wachawi wananitesa, hakuna kusema nina njaa, hakuna kusema nina kiu. Lakini ni shangwe, ni kusifu na kuabudu masaa 24 kwa 24, kwa sababu miili yetu itabadilika kama jana alivyosikia. Tutapewa mwili yule kama yule wa Yesu. Haleluya, mtoto wa Mungu. Na ndio maana katika siku ya leo haya machache yaende kusaidia kujua kwamba tunahitaji Kristo, tunahitaji kujishughulikisha na Mwenyezi Mungu, siyo mambo ya dunia, mambo yanayoishi, mambo yaliyo na muda kidogo, lakini tutafute yale ya muda wa kudumu, na ndio mambo ya muhimu. Na ndio maana Mungu alisema kwamba utajiri, heshima uko naitafuta viko kwa Mwenyezi Mungu, mali ya kudumu, fanaka vinapatikana kwa Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, sio kwa binadamu yoyote, lakini ni kwa Mungu wetu utakavyozidi kushughulikisha naye. Tazama mambo yote ya duniani, mambo yote ya mbinguni ni yake. Ana uwezo tena wa kutenda jambo lolote na walitaka mbinguni, duniani, chini ya vilindini. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Ndio maana amesema matunda yangu ni mazuri kuliko dhahabu safi. Matunda ya Mwenyezi Mungu ni mazuri kuliko dhahabu, kuliko fedha, kuliko hayo mambo yote bora. Ninaomba nawe Mungu akujalie matunda yake, akujalie matunda yake. Matunda yake ni bora kuliko manyumba ambayo unaendelea kujenga, ni bora kuliko magari unaendelea kununua, ni bora kuliko fedha unaendelea kujivunia, kwa sababu matunda yake ni ya kudumu. Muombe Mungu akujalie matunda yake. Muombe Mungu akujalie roho wake, roho wa kudumu ndani yako, roho wa kukuongoza, roho ya kukuelekeza mabaya na mema. Tumusifu Yesu Kristo, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Naamini kwamba ujumbe wale wende ukusaidia, ukutie moyo tena. Yeye anasema mimi huwatajirisha wanaonipenda, wale wanaompenda huwaekea. Anasema kuzijaza tena hazina zao wanipendao. Hakika kila mara anasema kwamba we unasema nitakula nini, nitavaa nini, nitalisha, nitakula nini, nitavaa nini. Shughulika kwanza na ufalme wa Mungu. Mtafute kwanza Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, hata kuachilia kamwe. Yeye anajishughulikisha na hao watoto wajishughulikisha naye. Leo ninakutuma, anza kuomba, anza kutenga muda wako. Angalia muda kama katika kazi zote tunazifanya, Mungu anapata nafasi ya kwanza. Mungu nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako, ndani ya kazi yako unaoshughulika nazo siku kwa siku. Kuna wakati wa kuongea na Mwenyezi Mungu, kuna wakati wa kusoma neno lake. Weka neno kila siku, simamia neno lake, kwa kuwa neno la Mungu ni Mungu. Mungu anapatikana katika neno, na neno Mungu anaonekana. Mara ngapi ninaitafakari neno lake? Mara ngapi ninakaa nikisikiliza ujumbe wake na kutoka watumishi wa Mungu? Lakini kila wakati nasema sina muda, sina muda, siwezi kusikiliza hata ujumbe, nina muda wa kusikiliza. Hawa wananisumbua, wananisumbua. Ni kama unaona unasumbuliwa, unaona ni masumbufu, lakini ninakwambia habari njema. Ninakwambia leo unaona ni masumbufu. Kuna wakati utatamani kusikiliza ujumbe wa Mungu, lakini muda utakuwa umemalizika. Utasema watumishi wa Mungu wako wapi? Wangeweza kunipa ujumbe, wangeweza kunishauria, wangeweza kunishauria, wangeweza kuniongoza katika safari, wangeweza kunisaidia, wangeweza kuniambia nifanye nini nimpendeze Kristo, lakini muda wangu umemalizika. Sina wakati. Hautakuwa na wakati wa kutenda mema, hautakuwa na wakati wa kuunga mkono watumishi wa Mungu, hautakuwa na wakati wa kuunga kanisa mkono, hautaweza kuwa na wakati wa kuweza kuomba tena, au wakati wa kuwatazama wayatima, wa kuwasaidia wayatima, majane, maskini hao. Umeambiwa mara nyingi, umekuwa kimya, lakini wakati utakapofika, roho ikikatika, hautakuwa na wakati huo tena.
Utautamani kuwa nao dada, kaka, mama. Hayo yote unayoyatembea unayoyaona, hayo unaona ni mazuri, ni mazuri, anapendeza katika ulimwenguni huu. Hayo yote yanabakia ulimwenguni huu, hayo yote ni bure, hayo yote ni kama maua. Unavyoona maua yanayopendeza, maua unaona nakuwa mazuri, lakini jua linavyowaka anakauka, anakauka, anakauka. Haleluya, haleluya, mtoto wa Mungu. Haleluya, haleluya, mtoto wa Mungu. Tengeneza maisha yako. Tengeneza maisha yako ngano unapumua. Tengeneza maisha yako, mawasiliano yako na Yesu. Angalia kama mawasiliano yako yako sawa, ukayarekebeshe tena. Jishughulikishe na Mwenyezi Mungu kwanza, naye Mungu atakupenda, naye Mungu atakupenda. Hayo unayohitaji utayapata kwake. Unahitaji, anajua kama unahitaji kuolewa, anajua kama unahitaji mtoto, anajua kama unahitaji uchumi ya kuweza kulisha watoto, ya kuweza kuvalisha watoto, au kuvalisha mke wako, au kusaidiana na mume wako, anajua. Lakini weka wakati, kama unaishi maisha sio ya kuomba, kama ungali unaishi katika maisha ya dhambi, angalia muda wa leo, weka mwamuzo we mwenyewe. Inawezekana hata sasa hivi uombe, unasema niko busy, unazidi kuomba, hata ujumbe wa Mungu ausikilize, lakini ninasema hii ndiyo itakuwa hukumu wetu. Tengeneza maisha yako tena, rekebesha muda wako wa kuomba, rekebesha muda wako wa kwenda kanisani, tenga muda wa kusoma neno la Mungu, tenga muda wa kuingia katika maombi, katika vikundi vya kitume, vikundi vya kiroho, katika madhehebu, ukaombe, ukaombe, ukamtafute Mungu, angana anapatikana. Ukijishughulisha naye na atajishughulikisha na wewe, atakusogelea, atasema mwana huyu ananifutafuta, mtoto huyu ananifutafuta, huyu ananihitaji, naye atakusaidia tena. Haleluya, mtoto wa Mungu, jina la Yesu lipewe sifa. Basi mtoto wa Mungu, ndio maana nasema utapomfuta wanaonitafuta kwa bidii hunipata. Ukiweka moyo wako, ukisema moyo wako unahitaji Kristo, nisema namhitaji, nina moyo, nina kiu cha kumhitaji Kristo, hakika mtoto wa Mungu tamupata. Naye sana patikana katika neno lake, kwa kuisikiliza neno lake, kwa kutenga muda, kwa kukaa na kusikiliza na kusema, sema Bwana, mtoto wake anasikiliza. Haleluya. Ambia wengine wakabisa habari njema, waweza wakishindwa, hii ndiyo itakuwa hukumu wetu. Basi mtoto wa Mungu, haya machache barikiwa na Mwenyezi Mungu. Mungu akujalie neema ya kuendelea kuyatafakari, akupe Roho Mtakatifu uweze kuelewa, uweze kupokea, uweze kubadilisha maisha yako na uweze kumtafuta Kristo ungali hai. Amen. Amina. Basi tunafikia kipindi kingine ambacho tena ni kipindi kizuri. Itakuwa ni kipindi cha kuombea mahitaji, wale waliotuma mahitaji yao na wale ambao wamepata bahati ya kuweza kuungana nami katika maombi haya. Inawezekana umetumiwa na mtu mwingine, inawezekana hujawahi kuniona, haujawahi kuniona, lakini umesikia au umeambiwa. Basi twende kuomba. Haijalishi uko katika hali ngumu, lakini tegemeo letu ni Kristo. Mimi ninasema msaada wangu hautatoka maeneo mengine, hautatoka sehemu zingine, lakini msaada wangu natoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyoziumba mbingu na dunia, vinavyoonekana na visionekana. Leta mzigo wako, leta mzigo wako. Kubali kubadilika, kubali kuachana na ukahaba, kubali kumkabidhi magonjwa yako, magonjwa ya roho pia na magonjwa ya mwili. Inawezekana kiuno chako kinaumiza, mgongo unaumia, mwili wote unaumia, lakini muda na saa uombe pamoja nami. Nina imani magonjwa hayo, maumivu yataenda kuachilia kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa ajili ya damu ya Yesu, damu ya mwana wa kondoo. Naamini kwamba magonjwa yataenda kuachilia mwili wako. Mwambie Kristo, niguse na msinipite. Yesu, ninajua natembea, nawe umwambie nitembelee, nitembelee. Kuna mbao usishangae ukijisikia vizuri, Usishangae ukisikia kichwa chako kinaachilia, usishangae ukisikia tumbo lako kinaachilia, usishangare ukisikia maumivu yako ndani ya mguu wako, ndani ya jisho lako, ndani ya meno yako, ndani ya mikono yako, akitoweka, amani akitawala ndani ya ndoa yako, uchumi wako ukiendelea ukisimama tena, kampani yake ikiinuka tena. Ukimtegemea Mwenyezi Mungu, mwambie Yesu, nitembelee, ninakuhitaji mfalme wa falme, ninakuhitaji nikuone katika saa hii, ninakuhitaji nikuone ndani ya watoto wangu, ninakuhitaji nikuone kazini, ninasumbuliwa, nina matatizo, hakuna mwelewano, ninakuhitaji usimamie ndoa yangu. Ndoa yangu kuna kelele, imeingiliwa na ibilisi, ibilisi ameingiza usharati, ibilisi ameingiza uzinzi. Ninakuhitaji angamize pepo hiyo, ninakuhitaji angamize roho hiyo. Mwambie, mwambie yeye na uwezo, mwambie siweze kitu, mwambie ninakuhitaji unisaidie katika siku ya leo, usinipite, usinipite.
Pata, ninakuhitaji imekusumbua, umezunguka imeshindikana
Uende kumwambia, mwambie mahali pale ni kweli umeshughulika mna gani, umeenda katika njia nyingine, umeenda kwa waganga wa kienyeji, umeenda kwa wadaktari na wadaktari, umesafirishwa na katika mataifa mengine, lakini hakuwezekana, hakupata msaada, hakuweza upona, hakuweza kushughulikiwa.
kabisa.
Lakini leo mwambie Yesu, mwambie mfalme wa wafalme, mwambie mwana wa Mungu aweze kukugusa, aweze kukugusa, aweze kutoesha ukimwi humo ndani yako, asafishe damu yako ndani yako, avikaushe vidonda hivyo, akakaushe vidonda hivyo, akaiteketeze magonjwa ya kisukari, magonjwa ya roho, magonjwa ya asima,
Nahitaji damu ya
aweze kusaidia. Amuguse mtoto wako, andoe ukahaba ndani ya watoto wako, asaidie tu mtoto ujazito wako. Leo mwambie mimba iliyoharibika imeharibika, lakini Yesu nakuhitaji, huyu ni mtoto wako, nitamzaa. Mwambie, sema neno katika muda na saa hii, usijiachilie, ukaombe kabisa. Mwambie ukaombe, ita.
Damu ya Yesu
Tunaenda kuomba.
ndiyo
Naamini Yesu ni mwaminifu na yuko mahali hapa kwa ajili ya kuwagusa. Basi weka mkono wako juu ya kichwa chako, juu ya kifuani mwako. Kama unaumia mwili wako, unaumia mwili wote, mwambie Yesu, niponye roho na mwili, niguse. Nina imani na damu yake inayodondoka ikatoweshe, nipe nguvu tena, nipe nguvu, niwezeshe nguvu ya kufanya kazi yako, niwezeshe nguvu ya kufanya huduma yako. Ninakuhitaji, niongezee nguvu tena, nijaze. Ninakuhitaji siku ya leo, ninakuhitaji nikuwe salama. Uko kitandani katika muda na saa hii uko hoi, lakini Yesu ni mwaminifu. Yesu ni mwaminifu.
Nahitaji damu ya Yesu.
Tuombe. Mwekee mkono yule mwingine aliye mgonjwa, mwekee mkono ukimwombea, usiogope. Yesu iko mahali hapa. Yesu iko pamoja nasi muda na saa hii. Anaenda uponya, anaenda uteketeza, kuta zinaanguka, kamba zinakatika, vifungo vinafunguliwa, na milima na mabonde naanguka. Na tuombe.
Nahitaji damu ya Yesu.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo aliyo hai, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako lilikuwa tayari. Neno lako ndio linaleta uhai na uzima. Ninaomba neno lako kwa ajili ya neno lako wasaidie watoto wako ambao wamelipokea iweze kuwajenga. Bwana, umesema unajishughulikisha na wale wanaojishughulikisha na wewe. Tazama mama huyo, baba huyo, kijana huyo anahitaji kubadilisha maisha yake. Neno hili limemugusa, anahitaji kuacha ushirikina, anahitaji kuacha uzinzi, usharati, anahitaji kutenga muda wa kwako upeka wa kuongea na wewe. Bwana, usinyamanze kimya, muwezeshe. Wezesha mama huyo, baba huyo, binti huyo anaosikitika, anaoguswa na neno hili, basi ukampe nguvu tena. Ondoe roho ile ambayo hujaupanda, roho ya ukahaba, Roho ya uzinzi na ushirikina, roho ya wivu, roho ya chuki, roho ya majivuno, roho ya kiburi, roho ya wizi na ukula rushwa, ukaiondoe ndani yake, ukaiondoe ndani yake. Roho ya ubaguzi ikaondoke ndani yake, ndani ya baba huyo, mama huyo, kijana huyo, ndani ya binti huyo, katika muda na saa hii, kwa ajili ya neno lako Bwana Yesu, ukatengeneza moyo mpya. Ulisema mmea ambao hujaupanda utaondolewa, na ukaondolewa kwa saa hii. Nina imani Bwana Yesu, tembelea watoto wako, tembelea moyo baada ya mwingine, usiwapite katika muda na saa hii. Ninajua wewe ni mwaminifu, tengeneza Bwana kwa yule aliyohitaji wokovu, anahitaji Bwana Yesu. Ulisema wewe ndio ulishughulika na dhambi, shughulika na moyo wa mtoto wako, shughulika moyo wa baba huyo, kijana huyo, binti huyo, katika muda na saa hii, ukaweza kumtengeneza, ukaweza kuiangamiza ile roho iliyokuwa inamtesa, inamsababisha kumsaliti mume wake, kumsaliti mke wake. Kila mara ameona mke wake amemsaliti, akaendelea, roho ikatoweke, roho ikaangamie katika muda na saa hii. Endelea kuwatembelea watoto wako. Asante Bwana Yesu, asante kuko unatenda mambo makubwa, asante kuna watembelea, huku naondoa roho ya ukahaba, huku navunja roho ya uzinzi, huku naondoa roho ya tamaa, huku naondoa roho ya uongo, huku naondoa roho ya uzinzi, unaondoa roho ya ushirikina, unaondoa roho ya majivuno muda na saa hii. Asante Bwana Yesu, asante, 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 asante Baba, asante Jehova Jire, asante Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo. Rasirakatakorokotikisiki rikasakorokotaka, kuta zinaanguka, bonde zinaanguka, milima inaanguka, kuta zinaanguka. Angalia Bwana, mtoto wa Mungu, endelea kuomba, kamba zinakatika, haijalishi umeteswa na ya usharati, inaondoka katika muda na saa hii. Pepo ya uzinzi, pepo ya usharati inaondoka, pepo ya ushirikina, pepo ya kiburi, pepo ya hasira inaondoka kwa jina la Yesu, inatoweka kwa jina la Yesu. Toweka, toweka kwa jina la Yesu. Pepo iliyomsumbua, pepo ya kifafa, pepo ya uongo na usharati, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Muda uliokuwa umemwibia baba huyo, asiombe tena, asishughulike na wewe. Amekwenda nje, amemsaliti mke wake, amemsaliti mume wake, lakini pepo hiyo ikatoweke muda na saa hii, moto kaingia ndani yake. Tengeneza moyo mpya ndani ya baba huyo, ndani ya mama huyo, rudisha tena upendo, rudisha amani, rudisha utii, murudishe kuogopa, ili waweze kuogopa jina lako, wakuogope Mwenyezi Mungu, na ndio watajitenga na usharati, watajitenga na uongo, watajitenga na ushirikina, watajitenga na majivuno, wakijua tuko wasafiri, hatuna makao ya kudumu. Asante, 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 asante Bwana, asante Jehova, asante Jehova Jire, asante Simba wa Yuda, asante kwa wale ambao umetengeneza, umeenda kuwarekebisha, unaenda kuwapa moyo mpya, moyo wa ujasiri na maarifa. Pokea sifa na utukufu ni vyako Mwenyezi Mungu. Basi ninaomba kutana na walio wagonjwa, kutana na walio wagonjwa, wameweka mikono yao, haijalisha wewe au muda, mwili wote unawaka, mwili wote unaumiza, uko hoi katika muda na saa hii, haujigeuze tena. Lakini ninajua Mungu ni mwaminifu, ninajua damu ya Yesu inatosha. Mwambie Yesu niguse, achilia damu yako Bwana Yesu nidondokeye. Mwambie juu ya vidonda vyako, juu ya mwili wako, wewe ulio hoi, wewe ambao umepatwa na homa, lakini ninajua Mungu ni mwaminifu. Ninatuma damu ya Yesu, damu ya Yesu kashughulike na mwili wako, damu ya Yesu kashughulike na afya yako, damu ya Yesu kashughulike na vidonda vyako, ishughulike na mishipa yako. Damu ya Yesu ishughulike, ishughulike na damu yako, ishughulike na magonjwa yako ya kansa, ishughulike na magonjwa yako ya ukimwi, ikatakase damu yako, ikarekebishe maisha yako, ikaguse kiuno chako, iguse macho yako, kishingo lako, tumbo lako, mahali ambapo na maumivu, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya mwili wote, anateketea kwa damu ya Yesu, anateketea. Mapepo, nguvu za ule mwovu shetani zinakimbia kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inadondoka, damu ya Yesu inaenda uponya, damu ya Yesu inaponya, inafungua vifungo, inateketeza magonjwa ya kichawi. Oh, nateketea, nateketea, nateketea. Haijalishi kuna tembea ndani ya mwili wako, inateketea katika muda na saa hii, inaungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pepo zinapiga kelele, Zinakimbia, zinakuachilia, zinatoka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Achilia kabisa, achilia mama huyo, binti huyo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana wa kondoo, ni damu ya mwana wa kondoo, toka kwa jina la Yesu. Rakasika rakata korokotikisika rika santa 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 raka santa rika santa. Damu ya Yesu kapite ndani ya mguu wako, ipite ndani ya tumbo lako, ipite ndani ya goti lako, ipite ndani ya miguu yako, ipite ndani ya mikono yako, ipite ndani ya ruwavoni mwako, ipite katika mwili yako. Damu ya Yesu kapite, damu ya Yesu kapite, damu ya Yesu kapite. Inatengeneza, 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 inashughulika, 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 inafanya, inashughulika, inashughulika, inatibu. Ni damu ya Yesu, inaondoa, inavunja, inaharibu kilio ndani ya afya yako. Haijalishi umeteseka, umeenda katika madaktari na madaktari, haujapata msaada, unalia, damu ya Yesu kashughulike. Muda na saa hii, hii ndiyo saa yako. Sema ndiyo saa yangu Bwana, achilia damu, damu ya Yesu ndio kuponya. Inagusa macho yako, inagusa mishipa yako, inagusa miguu yako, inagusa, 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 inagusa. Damu ya Yesu inagusa, damu ya Yesu inaponya, inaponya, inaponya. Kuna pona, mepona, inaponya. Pata tita parakatapo tarakatikirika sarakapato. Tumbo zinaachilia, tumbo zinaachilia. Haijalishi kuna teswa na roho, roho ya kutoa mimba, ulikuna teswa na roho, watoto wanapromoka, unapata mtoto anapromoka, uliokuwa wa pili, mwambie huyo hatapromoka, mwambie uliokuwa unaitwa mtasa, nami ninahitaji ujauzito, mwambie mama, usinyamanze kimya, umechekelewa, umechekwa mara nyingi, umekuwa chumbani ukilia, ukitoa machozi, mwambie Yesu, usinipite, gusa kizazi changu, badilisha maisha yangu, nitakase nami, nibariki nami unavyowabariki wengine. Tawala watoto wangu, tawala ndoa yangu, ndoa yangu inahitaji amani, ndoa yangu inahitaji kurekebishewa. Yesu anatembea, Yesu anashughulika na ndoa yako, Yesu anashughulika na watoto wako. Endelea kumwambia Yesu anatembea, mwambie rekebisha watoto wangu, ondoa pepo ya uzinzi, ondoa pepo ya ulevi, ondoa pepo ya majivuno, pepo ya kiburi ikateketezwe ndani ya mtoto wako, mtoto wako wa kijana huyo, binti huyo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea kutenda, hiki naponya, hiki natengeneza. Damu ya Yesu kaleta amani, damu ya Yesu kusaidie kazini, damu ya Yesu kainua uchumbe wako, damu ya Yesu, damu ya Yesu irudishe mawasiliano mazuri na bosi wako na majirani wako. Ni damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao umefungua, asante kwa wanaowapa kazi, asante kwa wale umewaponya. Asante Bwana Yesu, asante, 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 asante. Ni kwa ajili ya utukufu wako, heshima na utukufu ikurudilie. Asante kwa wale ambao umewagusa, asante kwa wale umewatendea vema. Utukufu na heshima ikurudilie Mwenyezi Mungu. Mimi niko chini ya miguu yako ikiwa chombo tu, lakini wewe endelea kukamilisha kwa watoto wako wa kiume na kike. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa. Ninaamini kwamba Mungu amekutana nawe mahali ulipo. Naendelea kuomba usikate tamaa, lakini ninajua saa ya Mungu ikifika atashughulika na wewe. Endelea kumshukuru kwa yale anayokutendea. Inawezekana unaona ni kawaida, ni matu madogo, lakini usinyamanze kimya. Kupitia kumshukuru na kumshukuru, shetani analia, shetani analia, na wengine wanampa utukufu Mwenyezi Mungu. Nawe unabarikiwa tena zaidi na zaidi, nawe unabarikiwa tena zaidi na zaidi. Inawezekana unaona ni kawaida, Mungu anakutendea mambo, lakini msirudishe shukurani. Jifunze kumpa shukurani Mwenyezi Mungu. Basi endelea kujua kama mimi na wewe tuko wasafiri, na tuishe tukijua jambo hilo. Tutajitenga na uovu, tutampendeza Kristo, tutampenda Kristo alianza kutupenda. Mungu anakupenda mtoto wa Mungu. Nikutakia kila heri katika shughuli zako, nami ninakupenda tena. Tutazidi siku ya kesho, Mwenyezi Mungu akipenda. Amina. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, ukuwe na wakati mwema.